Moja kati ya vitu ambavyo natakiwa uvifahamu, natakiwa ufahamu kwamba muda huu msanii Diamond Platnumz tayari kashatengeneza album ambayo inafahamika kama MAGUFULI. Diamond Platnumz pamoja na uongozi wake wameweza kuthibitisha kwamba tayari Diamond Platnumz katengeneza album ambayo ni kwa ajili ya Mheshimiwa John Pombe Joseph MAGUFULI. Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mtu ambaye ni bosi wake anasimamia muziki wake ambao wengi tunamfahamu kama Babu Tale, kaandika hivi: sio kila mtu kaumbiwa taaluma ama uwezo wa kushawishi au kuvumisha jambo. Hivyo waambieni kuwa kuna kufanya wimbo wa chama na kuna kufanya wimbo pendwa wa chama wenye kuvuma na ushawishi kila kona. Hii ilikuwa kama teaser tu kwa kumsifu rais wetu John Pombe Joseph MAGUFULI, lakini imekuwa ndio wimbo pendwa kwa wananchi wote, na kila rais wetu atembeapo sehemu watu wamekuwa wakimwimbia ama kutamani kumkaribisha kwa wimbo huo. Niwajuze tu kijana wenu Diamond Platnumz kashamaliza album maalum kwa ajili ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph MAGUFULI. Suni nitawaambia lini itakuwa hewani, ila kama mjuavyo hajui kutoa nyimbo, anatoaga hits. Akawa amemtagi Jerison Msigwa, alafu akatagi H Polepole, akatagi CCM Tanzania, akatagi UVCCM TZ. Baada ya kuwa amepost hivyo, ambaye ni meneja wa Diamond ambaye tunamfahamu kama Babu Tale, imeweza kuzua gumzo tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii. Watu wengi wameweza kuweka maoni katika comment section kupitia katika ukurasa wa Babu Tale. Nataka moja kwa moja nikusogeze katika baadhi ya comment. Mtu ambaye anafahamika, sitamtaja jina, akasema atoe kama wa Harmonize wenye maneno matamu, maana wimbo wake bado ndo wimbo mzuri wa serikali. Upsi, nimesahau, kumbe Mondi yeye anatoa nyimbo za chama. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Warda Bazia akasema wazo langu atoe nyimbo hiyo hiyo ya Babarao ila aiboreshe sasa, aimbe kichama, yani ki-CCM zaidi, itapendeza zaidi. Mtu mwingine akasema woya. Mtu mwingine akasema kiukweli ngoma ni kitaani kwetu, haiwezi pita masaa mawili haijapigwa. Mtu mwingine akasema eti album ya kumsifu MAGUFULI tonge lina sako aisee. Mtu mwingine akasema MAGUFULI Babarao. Mtu mwingine akasema yani bana, mimi ni Wasafi forever, haijawahi kukosea tangu kamwambie mpaka Babalao. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameweza kuja nazo katika ukurasa wa Babu Tale ambaye ni meneja wa Diamond, kufuatia hii post ambayo ameipost na kuhakikishia Watanzania kwamba Diamond Platnumz anakuja na album yake mpya ambayo itakuwa ni kwa ajili ya Dr. John Pombe Joseph MAGUFULI. Bana, hichi kitu ni sio kitu cha kawaida kwa sababu kutengeneza album ya kumsifia mtu sio kitu cha kitoto. Tunafahamu kabisa kwamba album inakuwaga ana nyimbo kuanzia 4 kwenda mbele. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kikubwa kwa sababu ni uwezo mkubwa wa kuweza kutengeneza nyimbo ambazo zinamsifia mtu mmoja au zinaelezea maudhui ambayo yanamuhusu mtu mmoja, sio jambo la kawaida. Na ikumbuke kabisa kwamba akifanya hivi Simba atakuwa sio mtu wa kwanza kuweza kufanya hivyo, kwa sababu wapo watu ambao wana historia kuweza kufanya hivyo. Tunakumbuka enzi za nyuma watu kama kina Bushoke waliweza kufanya vitu vikubwa vya kusifia kisiasa ndio that kwa kutumia nyimbo zao ambazo zilikuwa zinafanya vizuri katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Lakini vivyo hivyo tunafahamu kabisa kwamba msanii Harmonize kutokea Konde Music Worldwide ni msanii ambaye pia ana nyimbo ambayo inafanya vizuri sasa hivi na inatumika sana kisiasa, ambayo wengi wanaifahamu kama Kwangwaru Remix, ambayo most especially inasifia yale mazuri ambayo ameyafanya Rais John Pombe Joseph MAGUFULI. Wengi wameweza kwenda mbali na kuweza kumsifia Diamond Platnumz kwa hichi ambacho anakifanya. Sisi Elly Media kwa ujumla tunampongeza Diamond kwa kuweza kutoa album ambayo inamsifia au ambayo inaonyesha mazuri ambayo anayafanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.